Zaidi ya watu 100 waliepuka kifo wakati nyumba ya ghorofa walimokuwa wakiishi hadi hapo jana kuporomoka katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Wapangaji waliokuwa wakiishi kwenye nyumba hiyo waliondolewa kwa lazima hapo jana baada ya nyufa kuanza kuonekana. Jumba hilo limekuwa la tatu kuporomoka chini ya juma moja katika kaunti ya Kiambu.
Zilikuwa juhudi za kuhakikisha hakuna maafa yanayotokea baada ya mianya kwenye jumba hilo kuwa dhahiri kwenye jumba hili la ghorofa 5. Na saa chache baada ya juhudi za kuwaondoa zaidi ya watu 100 kutoka kwenye jumba hilo, yaliyohofiwa yalitokea.
Hapo saa 9 ya usiku ndio tukasikia mlipuko mkubwa na ukaleta vumbi kwa majumba. Umefanya watu hata wapate hiyo kahoma.
Wakazi wanasema jumba hilo lililo na mwaka mmoja lilianza kujenga mianya na kuonyesha dalili za hatari.
Tulianza kuona macracks inaendelea, na ndivyo serikali ikajulishwa na tukaambiwa tuwe evacuated. Na wakati tulivyokuwa evacuated, mali yangu wadhi kama milioni 1 ndio iliporomokewa na hii nyumba. Kwa hivyo naona hasara kubwa sana.
There is evidence that the owner tried to do some works to support the building. If you go to the basement, you can see that there are additional columns that have been introduced to try and support the building. So he knew there was a problem with the building.
Wapangaji sasa wakikadiria hasara, japo washukuru kuponea janga hilo ambalo huenda lingesababisha vifo na majeraha.
It's like worth of, I think my goods is more than 12 million shilling lying in the store. You have to compensate the building of the whoever was got loss. Landlord have to.
To cracks kidogo kidogo wana repair. And then hiyo nyumba venye hata wewe ungeiona kabla haijaporomoka, ungejua, ungetarajia inaweza cause hiyo damage. But mimi langu nashukuru Mungu sana, hata kama sikuweza kuokoa vitu zangu, niko safe na familia yangu iko safe. Okay, hakuna mtu aliumia kwa hiyo ploti.
Jumba hili likiwa la tatu kuporomoka chini ya juma moja kaunti ya Kiambu, wadau sasa wana wasiwasi, huku mmiliki wa jumba hilo lililoporomoka Stephen Ngaruiya akikamatwa.
Ongozwa na governor, tumeunda a multi-agency committee ya kusunguka pamoja na MCA, tukipiga msasa zile majengo zinaendelea na zile ambazo tunaona zinaweza kuwa sikufuata utaratibu, na yote tumesema tukipata tuna recommend na inateremshwa chini.
Na huku haya yanapoendelea, mmiliki wa jumba lililoporomoka Ruaka na kumuua mtu na mkewe amekamatwa katika uwanja wa JKIA akijaribu kuondoka nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.